Jana, upo leo, upo hata milele. Asante kwa kuwa Bwana, wale ambao uliwachagua na ukawaweka katika mikono yako, Kristo hutawaangusha na wala hawatapotea. Watu hawa Bwana hawajapotea na hawatapotea. Mungu uliye mkuu. Asante kwa ajili ya kibali kusimama mbele yao asubuhi ya leo. Asante kunipa nafasi. Uliniamuru kufundisha tangu pale mwanzo nilipokubali kufanya kazi hii. Mungu uliye mwema, ninakuhitaji sana kwa watu hawa wakubwa hawa, Mungu uliye mkuu, kwamba ukapate kujidhihirisha. Naam, hata yale ambayo tutakwenda kuongea katika siku hii ya leo kapate kuonekana. Roho wako Mtakatifu akapate kuonekana na kuyatia muhuri. Ukapate kuwa nasi kuanzia sasa hata tutakapokuwa tunamaliza, katika jina la Yesu. Amen. Asubuhi ya leo umezungumza kwa habari ya furaha. Umezungumza kitu kikubwa mno. Mchungaji amezungumza kwa habari ya furaha. Ili kumtambua mtu ambaye amemfahamu Kristo pia tunamtambua kwa furaha. Yaani furaha ile itokayo ndani. Katika enzi tulizo nazo kuna vitu vingi sana vinaondoa furaha ya watu. Sasa wakati mwingine ukiona kuna vitu ambavyo vinaweza kuondolea furaha, maana yake kwamba kuna vitu ambavyo viko above, viko juu ya huyo Yesu ambaye unaye. Kwa sababu sisi tulioamini Kristo, Kristo ambaye ameingia ndani yetu ndio furaha, tofauti na kitu kingine chochote kile. Kuna wengine kukosa tu labda mume au mke inaweza ikaondolea furaha, kukosa fedha, kutokula na vitu vya namna hiyo inaweza ikamuondolea kabisa furaha ya ndani. Lakini origin sisi ya furaha yetu haipo kwenye vitu vya nje. Sisi origin ya furaha yetu inaanzia ndani, inatoka ndani na inatokea ndani, inakuja nje. Haitoki nje ikaja ndani, haipo kwenye vitu vinavyoonekana nje ikaingia ndani. Furaha ya namna hiyo inaweza ikawa ni feki, yaani haiwezi ikawa ni ile ambayo ni ya muda wote. Lakini furaha ambayo tunaitafuta sisi, furaha sisi ambayo tunayo ya ndani ni ile ambayo ni furaha ya kumpata Yesu ndani. Na ndio hii furaha ambayo ni ilitamkwa pia katika yale matunda tisa. Tunda mojawapo ni furaha, sio furaha hiyo unaoiwaza wewe pengine kwamba kuna kitu fulani unatakiwa kwamba kikuactivate, kiactivate furaha yako. Hapana, furaha anayoizungumza ni ile furaha tu kuwa na Yesu ndani. Kuwa na Yesu ndani ndio kunaweza kuleta furaha hizo zingine, kunaweza kuactivate furaha zingine za nje. Hivyo ndivyo ilivyo. Asubuhi ya leo sizungumzi upande huo, ila nimefurahi sana kuzungumza hicho. Mungu atujalie wakati mwingine tutazungumza kitu hicho kimoja tu, furaha, kwa sababu kimekuwa ni shida ndani ya kanisa. Watu hawako na furaha ndani ya kanisa. Yaani upo ni mtu wa huzuni, mtu wa uchungu, mtu wa upo ndani ya kanisa, kuna vitu vya namna ndio vimejaa ndani. Sasa wakati mwingine tunatakiwa tufike mahali tufundishe pia tu furaha tu. Yaani somo tu moja furaha, tunakuja kufundisha furaha alafu tunaondoka, tunakwenda nyumbani. Very important, ni muhimu sana. Nimefurahia sana hiyo kitu. Asubuhi ya leo andika imani yenye matendo.
Amen.
Imani yenye matendo. So kwa tunamtazama tu asubuhi ya tutakuwa tunamtazama tu Yakobo, tunatembea tu na Yakobo, tunatembea naye. Tutakuwa tunakwenda naye tu, tumuone Yakobo, tumuone Yakobo, tumuone mpaka pale mwisho. Ni kweli sisi tumeamini katika grace. Tumeamini katika grace, tunaamini katika neema ile iliyofunuliwa katika msalabani. Ndicho kitu ambacho tunaamini na tunatembea na imani hiyo, na tumeona kwamba ni imani ambayo ni njema kabisa Na inatufaa kabisa. Na tunatambua kabisa kwamba imani hii ndiyo imani ambayo waliipokea mitume na wakatembea nayo mitume. Na tunaamini kabisa imani hii hakutembea nayo Paulo peke yake, walitembea nayo pia hata mitume wengine wakina Yakobo pia waliweza kutembea na imani hii, na walikuwa na ufahamu mzuri sana kuhusiana na neema. Sasa katika siku zilizokuwa zinazidi kwenda, kuna namna fulani ambapo hii neema ambayo ilitolewa pale msalabani, kuna namna ambayo wakati mwingine imekuwa ikiendelea kufundishwa vile isivyo.
Yes. Amen.
Unajua tumefika mahali mpaka tunaanza kuchambua pia baadhi ya mitume kwamba mtume huyu hakuifahamu vizuri neema. Watu wamefika mahali wanasema hata Yakobo hakuwa anaifahamu vizuri neema. Nafikiri nimesikia mlipo hata kwenye mitandao wengine mmeonaona vitu vya namna hiyo. Wengine anaweza kakaa akaandika ukurasa mrefu anamchambua Yakobo kwamba hakuifahamu neema. Kwa nini hakuifahamu neema? Kwa sababu Yakobo ameongea kwa habari ya imani yenye matendo. Kwa nini hakuifahamu neema? Kwa sababu Yakobo amekwenda kinyume na Paulo. Paulo amezungumza imani, hakuzungumza kwa habari ya matendo. Tunapokea imani bila matendo. Paulo amezungumza hivyo. Anasema Yakobo alipokuja yeye akazungumza akasema kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hivyo huyu Yakobo yeye hakuifahamu neema. Sasa wakati mwingine inaweza wewe ndio ifahamu neema vizuri, ila kwa sababu kuna namna fulani unatamani kujustify baadhi ya vitu, ni lazima ujaribu kukanusha baadhi ya vitu viendane na wewe unavyotaka. Yaani unatamani Biblia itembee sawa sawa na wewe unavyotaka, na sio wewe utembee sawa sawa na Biblia inavyotaka. Hilo ndilo tatizo ambalo limetukumba hasa kwa muda mrefu, na tatizo hili halikuanzia hapa. Tatizo hili limeanza muda mrefu. Martin Luther alikuwa wa kwanza. Martin Luther aliposoma waraka wa Yakobo, yeye aliita barua hii kwamba ni barua ya kizushi. Aliposoma, alimsoma sana Paul. Akasoma kuhusu Paul alipozungumza kuhusiana na matendo. Alipomsoma Yakobo na aliposoma waraka wake wote, kwa sababu kaongea kwa habari ya matendo sana, yeye akauita waraka huu ni waraka wa kizushi, na hakuentertain, hakuwahamasisha watu wengine kusoma waraka huu wa Yakobo, kwa sababu waliamini kwamba ni barua iliyochomekwa, ni barua ya kizushi. Sasa tatizo la kupinga haya mambo lilianzia zamani, na hata sasa leo hii inaweza kuwa pia ni tatizo hata kwenye kizazi hiki cha leo. Matendo, imani pasipo matendo, hilo lisumbua. Haimkini hata sisi linatusumbua.
Na wengine waamini wa Grace wanazungumza, wanakimbia nalo hilo.
Yeah.
Pia wakifikiri kwamba ni fundisho, pia nalo ni fundisho kumkataa huyu bwana mzee wetu Yakobo. Labda nizungumze hivi, waraka wa Yakobo hautofautiani na nyaraka za Paulo na haujawahi kutofautiana.
Amen.
Shida ni namna ambavyo wewe unaweza ukatranslate kitu, lakini hajawahi kutofautiana na Paulo. Na Yakobo hawezi kutofautiana na Paulo eti kwa sababu amezungumza kwa habari ya matendo. Ametembea na ishu ya matendo, ukisoma pale tatu pale anazungumza habari ya ulimi, amezungumza sana kwa kina sana kwa habari ya ulimi na vitu vya namna hiyo, amezungumza sana, amevikazia Yakobo mpaka watu wa enzi zile walimwita mtume wa maadili. Wao walimwita mtume wa maadili. Kina wakina Martin Luther walipokuja, kuna baadhi ya vitu wakavikataa kwa Yakobo. Lakini tukimtazama Yakobo, kitu ambacho alichokuwa anazungumza ni vitu ambavyo ni very essential, ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kwa kanisa. Anasema imani pasipo matendo imekufa. Aliona nini? Believe, amini mimi. Yakobo alimsoma Paulo pia. Alimtazama Paulo pia. Alipokuzungumza anazungumza kwa habari yale matunda tisa. Alipokuwa anazungumza habari ya yale matunda tisa, Paulo, yote ukijaribu kuyatazama yale tisa ni vitu ambavyo vinatakiwa vitoke nje, ni matendo ya nje.
Yes.
Ni vitu ambavyo vinatakiwa vionekane kwa nje.
Amen.
Labda ni kutomuelewa vizuri Paulo. Ndio maana imekuwa wakati mwingine tunakuwa watu wa hovyo hovyo, tuna perform vitu hovyo hovyo ndani ya kanisa kwa sababu haina shida. Yaani matendo sio shida, sio kitu chochote, sio kitu cha muhimu ndani ya kanisa. Sasa kufika mahali kwamba wakati mwingine mtu anakwenda hovyo hovyo ndani ya kanisa, ni mpumbavu tu wa kawaida wa kwanza yuko ndani ya kanisa, ila kwa sababu yeye ameokolewa kwa neema, haamini katika matendo mema, ila lipo ndani ya kanisa. Nitanisamehe kidogo. Sasa hivi nimeshamwombaga Mungu nizungumze kitu ambacho kitawatia moyo watu.
Wewe
Huwaga sizungumzagi sana vitu ambavyo vinatia watu moyo. Hata kule kwetu kule nawaambiaga nimemwomba Mungu ni leo nizungumze labda vitu ambavyo vitawatia moyo, lakini havitaki wakati mwingine. Sasa inawezekana pengine mimi sikuitwa kwenye hiyo kuzungumza vitu vya kutia wewe moyo.
Hicho hicho ndio sawa.
Sikuitwa kwenye hiyo. Wapo ambao wameitwa kwenye hiyo. Sisi wengine tutazungumza tu, lakini wachungaji watakuja pengine watazungumza, watakutia moyo. Lakini sisi acha tuzungumze tu vile ambavyo Mungu ametupa. Inawezekana kila mtu ana kile kana kaportion ambako Mungu ana kaportion ambako Mungu amempa. Lakini wakati mwingine tuambizane ukweli.
Sawa.
Na mwaka unaokuja ni mwaka wa ukweli. Tunaambizana ukweli kabisa, yaani unakwenda kuwa wazi kabisa. Kila kitu kitakuwa wazi. Yaani hivyo tu. Na tukitembea hapo tutakuwa vizuri, tutahama kutoka mahali pamoja ambapo tumekwama muda mrefu, alafu tutahamia mahali fulani ambapo ni pazuri. Twende pamoja na mimi katika ile Wagalatia 5 mstari wa 16. Soma pale mpaka chini. Soma nitakwambia mpaka hapo hapo.
Wagalatia 5
5:16.
Wagalatia 5.
16.
Wagalatia 5:16 anasema, kwa hiyo nasema
Soma.
Enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maana mwili hutamani yale yaliyo kinyume na Roho, naye Roho hutamani yale yaliyo kinyume na mwili. Roho na mwili hupingana, na kwa sababu hiyo hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini kama mkiongozwa na Roho, hamko chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
Huyo ni nani anayezungumza?
Paulo.
Paulo. Twende.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na haya. Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama haya hawataurithi ufalme wa Mungu.
Panatosha. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Huyo ni nani anayezungumza hivi?
Mtume wa neema Paulo.
Ni mtume wa neema nani?
Paulo.
Paulo. Aliyokuwa anazungumza hayo ni nini? Ni matendo, sio matendo?
Matendo. Matendo.
Alikuwa anazungumza ni nini?
Matendo.
Inawezekana sio matendo. Yote aliyokuwa anaorodhesha hapa, ameorodhesha, na mwisho anasema kwamba hajamaliza. Na yote yafananayo na haya, manake na mengineyo yoyote ambayo yanaweza kukera jirani yako, yoyote ambayo yanaweza kukera mtu mwingine, wafanyayo mambo kama haya hawata nini?
Na hayo mengineyo. Rithi ufalme wa Mungu.
Sasa kwa nini tunamwonea mzee wetu Yakobo? Kwa nini hatuendi? Kwa nini hatumchambui Paulo kwa haya aliyokuwa anayazungumza hapa, ila tunakwenda kwa mzee wetu wa Yakobo aliyesema imani pasipo matendo imekufa? Paulo tumesema kwamba aliifahamu neema. Kama aliifahamu neema ndio, lakini aliifahamu neema pia hata katika upande huu ambao tumetoka kusoma, huo pia aliufahamu.
Yes.
Hakuifahamu neema ya kipuuzi, hakuifahamu neema ya kijinga, na hakuentertain upumbavu ndani ya kanisa.
Amina.
Alipokea watu wote ndani ya kanisa, lakini alitegemea transformation ndani ya kanisa.
Amen.
Alitegemea watu wakishakuja ndani ya kanisa wabadilike,
Amen.
sio wao ni wapuuzi wale wale. Tutapokea wapuuzi wote ndani ya kanisa, lakini wakikaa ndani ya kanisa tunategemea badiliko.
Amen.
La sivyo, manake ni kwamba hatukumpokea Kristo.
Amen. Hiyo ni Injili.
Hapo sisitiza.
Amen. Yes. Napokea mtumishi wa Bwana.
Sikiliza, tunawapenda watu wote, hata wenye dhambi tunawapenda, na tunataka watu ndani ya kanisa, lakini wakija ndani ya kanisa tunategemea badiliko.
Amina. Amina.
Hakuna Kristo ambaye hana badiliko. Sikiliza, yaani tangu umeamini wewe umekuja kanisani mwaka wa 6 wa 7 uko ndani ya kanisa ni yule yule tangu umeamini, yaani karaka zile zile ulizokuwa unaamini na leo ndio hizo hizo unazo. Tukuite una imani?
Hapana.
Tukuite una imani? Ndio mzee wetu alikuja akaconclude tu hiki kitu, akasema imani pasipo matendo imekufa.
Anamaanisha nini? Imani ambayo ni dormant, isiyoleta kitu chochote nje,
Mm. Mm.
ni sawa sana kusema haipo.
Mm.
Unaweza ukawa unayo ndani, lakini ikiwa hatuioni kitu chochote nje, hiyo huwa tunaita imekufa hata kama unayo ndani.
Mm.
Mhm.
Unasema imekufa nafsini mwake.
Na ndiyo tatizo ambalo tunalo kubwa.
Mm.
Inawezekana tunayo imani, tumeamini Kristo yuko ndani amekaa, lakini kama matendo vitu havitoki nje, ni sawasawa tuna kusema umekufa,
Mm. Mm.
Amen.
hauishi.
Mm.
Ndicho kitu ambacho alikuwa na address Yakobo.
Mm. Ndio.
Sasa kwa nini tumpige mawe Yakobo?
Mm.
Kwa nini Yakobo apigwe mawe?
Mm.
Shida, tumefika mahali tunafikiri kwamba matendo hayana kazi yoyote ndani ya kanisa,
Ndio.
kwamba tutakuja tutasimuliana simuliana tu hadithi, alafu watu wanakuja tu ni wale wale, hakuna badiliko lolote. Tunaona kama ni kitu ambacho kiko sawa tu, hamna shida. Wenzetu walikuwa wanatamani kuona nje outcome. Hiyo ndio kanisa la kwanza lilivyokuwa. Walikuwa wanatamani kuona nje nini kinazaliwa baada ya wewe kuamini ndani, kinachotoka ni nini nje? Mbona upumbavu unatoka kutoka kwako?
Mm.
Unatoka kwenye chanzo kipi?
Mm. Mm.
Mbona bado ni mpuuzi ndani ya kanisa?
Mm.
Inatoka katika chemchemi ipi kutoka ndani?
Mm.
Je, ni ile ile chemchemi ambayo ulipokea tangu mwanzo ndio inayotoa upuuzi?
Hapana. Mm.
Mbona ni yule yule tu tangu umeamini? Ni msengenyaji tu, ni mtu wa kupeleka maneno huku na huku.
Mm.
Hata siku moja mbona hakijatokea kitu ambacho ni cha kushuhudia? Mbona umekuwa una kazi kubwa sana ya kushuhudia, kupeleka maneno huku na huku, uko tayari hata kulipia nauli, kulipia bajaji, upeleke maneno huku na huku.
Mm.
Mbona hujalipia bajaji kwenda kuhubiri habari njema ya tumaini ulilonalo ndani yako?
Mm. Amina. Saidie.
Nauli utalipa sana, peleka mbele. Ifike mahali useme sasa inatosha. Sasa hizi nauli mimi nitalipa kwenda kupeleka Injili.
Amina.
Ndio ulimwengu tunaoendea, ndio mwaka tunaoendea huo. Ndio badiliko ambao tunalihitaji.
Mm.
Sikiliza, badiliko linaanzia kwako.
Mm.
Sisi kwetu kule tumesema kwamba hatutaweza kwenda nje ikiwa kwanza ndani hakujabadilika.
Mm.
Tunatoka nje tunakwenda kuwaleta watu wa nini? Wanakuja kufanya nini ikiwa kama sisi hatujabadilika kwanza? Je, wanakuja kupokea karakta yetu?
Mm. Point. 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 Mm.
Wanakuja kupokea tabia yetu humu ndani?
Aha.
Mm.
Sio ya Mungu.
Mm.
Tuanze sisi kwanza, tuote kwanza, tuzae kwanza, tuzae mema kwanza, tuzae mema kwanza, ndipo hata hao wanaokuja watayaona mema, watajifunza kutokea kwetu.
Mm. Mm.
Tunawaleta hapa kwetu kwa lipi?
Amen. Point.
Ya, wakati mwingine we have to say, look, wakati mwingine tunatakiwa tukae kwanza, tujitafakari, tujichunguze. Tukae kwanza kitako, tujichunguze, tuone tuko sawa au hatuko sawa. Ukishaona kwamba hauko sawa, kaa, anza kwanza na wewe, anza na wewe kubadilika. Sasa kama wewe hauko sawa, wewe mtoto wako atakuwa sawa? Unayekwenda kumleta kutoka kwa nini? Kama wewe hauko sawa, unakwenda kuzaa mtoto ambaye yuko sawa wa nini?
Na matengenezo. Ninyi mnafikiri makanisa yetu ya nani ya Grace hayana matengenezo? Yanatakiwa kuwa na matengenezo
Kabisa. Makubwa.
Tena wengine walipoiamini Grace walifikiri kuno, yaani anaweza katenda dhambi yoyote, anaweza kafanya chochote. Pumbavu kabisa wewe ambaye unaamini hivi.
Ni ujinga.
Yaani ulifikiri kuamini Grace labda ni kuja huku kufanya kitu chochote, upuuzi wote, kwamba utakuja kumalizia ndani ya kanisa. Pumbavu wa kwanza. Ni pumbavu kwa sababu kuielewa hata grace ni nini. Ungekaa kwanza ufundishwe, ungetulia kwanza ufundishwe, uelewe grace ni nini, uelewe kwanza grace inazaa nini. La sivyo utakwenda hiyo tuambia njooni kwetu, huku tuko huru, tunafanya upuuzi wowote ndani ya kanisa. Utaenda kuambia watu hivyo huko nje, watakuja humu ndani, na baada ya kuja na wenyewe watakuwa wapuuzi kama wewe, mpumbavu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Upumbavu sio tusi. Yaani ni kwamba tu upumbavu naamsha tu akili yako kidogo kwamba ujione namna ambavyo unaweza kuwa mpumbavu tu, ila upo ndani ya grace hii, ila ni mpumbavu wa kutubu. Wewe unayefikiri kwamba tuko huru kufanya upumbavu wote ndani ya kanisa ni mpumbavu wa kwanza. Hata Kristo hujamfahamu, neema hujaifahamu.
Nimekuelewa mtumishi wa Bwana. Kabisa.
Iko hivi, ni lazima tufike mahali tufungue ukurasa mpya, na inaanza na wewe mwenyewe, inaanza na wewe, inaanza na mimi.
Amina.
Ni lazima tufike mahali tunapomaliza mwaka tujitathmini sisi wenyewe kwanza, kabla hatujaanza kazi nyingine mwaka unaokuja.
Tuko hapa.
Lakini kwanza tukae sisi tujitathmini, tukoje, tutazame njia zetu, kama njia zetu zinakubalika kwa Mungu.
Amen. My friend.
Na watendao mambo kama haya na mengine kama haya hawatakuwa na fellowship na Mungu. Nini watu? Mungu anapenda matendo mema.
Yes. Sana.
Aminini hivyo. Tuache tu upuuzi kwamba Injili ni kumsema tu Kristo, hatuhubiri si matendo, si ni vitu vya namna hiyo. Hayo matendo si kwa hiyo. No, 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 no. Wakina Paulo hawakuwa wapumbavu walipokuwa wanasema kwamba msomeke, barua zetu zisomeke. Kwa hiyo walikuwa wanazungumza roho, kusomeka roho.
Yes.
Hamna.
Walikuwa wanazungumza barua, wewe usomeke, wewe ni barua usomeke. Walikuwa wakizungumza habari ya matendo.
Amen.
Kinachosomeka ni nje, ni matendo ndio yanayosomeka. Alipokuwa anazungumza kwa habari ya barua, usomeke kama barua, usomeke vyema kama barua. Alikuwa akizungumza kwa habari ya matendo, wewe utwete matendo mema, sio kila siku wewe ni skendo ndani ya kanisa. Kila mtu anatamani kwamba ni heri huyu mtu kama angelikuwa hayupo ndani ya kanisa. Amekuwa ni kero ndani ya kanisa. Tena mchungaji, sio mbaya wakati mwingine kuomba watu ambao ni kero ndani ya kanisa hata waondoke. Mimi sio mchungaji, nisikie. Mimi sio mchungaji. Ila kero wakati mwingine inaweza kurudisha nyuma.
Amen.
Umepata watano, anarudisha sita. Yuko ndani ya kanisa. Sasa kero ya namna wakati mwingine tunaomba iondoke, mchungaji. Ni kweli wewe unataka kuaccommodate watu wote. Lakini kuna kero ambazo wakati mwingine zinatakiwa tuziondoke ndani ya kanisa. Tunamwomba wakati mwingine Mungu tu kwamba hii kero Mungu iondoke, labda pengine kuna mtu mwingine ana neema ya kumsaidia mtu huyu. Ipo hivyo, sio watu wote, hatutawasaidia watu wote.
Amina.
Kwa sababu watu wengine jinsi tunavyoendelea kumwaccommodate ndivyo ambavyo wanaendelea kukula. Tumeumbwa ili tutende matendo mema. Waefeso 2 mstari wa 10. Tunajaribu tu kupita pita tu huko. Tuoneone tu baadhi ya vitu. Waefeso 2:10.
Waefeso 2 mstari wa 10 anasema, kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda matendo mema ambayo Mungu alitangulia kuyaandaa tupate kuishi katika hayo.
Amen. Hivi huyu ni nani anayezungumza?
Paulo.
Ni Paulo. Anasema tuliumbiwa matendo mema. Matendo mema yalitangulia. Yaani kabla wewe hujawa mwema kwanza, yaliumbwa kwanza matendo mema. Alafu wewe ukaja ulipoamini. Maana ni kwamba wewe uenende sasa kwenye matendo ambayo yalikuwa yalitangulia baadaye, yalizaliwa baadaye.
Yes.
Utembee katika. Maana ni nguvu, sikiliza, nguvu ya kutembea katika matendo mema unayo.
Amen. Point.
Unayo. Yaani Mungu alipokuumba wewe aliona wewe unaweza pia kutembea kwenye matendo mema. Alijua kwamba hutastruggle bali utatembea kwa sababu ameyaumba kwanza matendo mema. Alipoyaumba matendo mema akakuumba wewe baadaye. Alipokuumba wewe baadaye, maana yake kwamba amekuconnect na matendo mema. Yapo, unayo. Maana ulipoumbwa wewe ndani yako kuna matendo mema. Kinachotakiwa tu ni kwamba ni kuyaactivate yatoke nje basi, lakini unayo. Umeumbiwa matendo mema, unayo. Wewe ni mwema, wewe ni mwema, wewe ni mwema kabisa, unayo matendo mema. Sasa yako madhara ikiwa kama tutakuwa tunafikiri kwamba sisi, unajua portion hii ya matendo mema imekuwa kama sio portion ya watu wa grace.
Mm.
Yaani kama sio portion yetu.
Mm.
Si portion yetu kuja tu hapa tuimbe, tupeane mambo magumu magumu, sio? Mambo magumu magumu, mambo ya Agano Jipya, tuchambue maagano na vitu vya namna hiyo, lakini when it comes kwenye mambo ya matendo mema imekuwa kama sio portion ya grace.
Mm. Mm.
Na mtu akiinuka akazungumza hayo, anaona kama ni mtu ambaye ana kimbelembele.
Mm. Au wanasema mchanga sasa hivi.
Au mtu ni mchanga, yani haelewi kwamba wewe ambaye ni mpuuzi uko ndani ya kanisa, kwamba wewe ndio unaelewa grace vizuri. Huyu ngoja tunaendelea kumlea, akielewa naye atafikia kwenye uhuru wa kipumbavu ndani ya grace. Ndio Mungu akutuma hivyo.
Kabisa.
Sijui wengine tulipoelewa grace, hatukuelewa katika upumbavu huo.
Mm.
Tulielewa grace, tulimuelewa pia na Paulo alipokuwa anazungumza na alipokuwa anafundisha. Sijajua wewe grace yako umeitoa kwa nani? Na kwa sababu hata kama mtasema kwamba mitume wengine walikuwa hawafahamu grace, haya tumwangalie Paulo huyo huyo ambaye unasema kwamba alikuwa ni mtume wa grace mzuri. Mbona anazungumza mambo haya?
Mm.
Wewe umetoa wapi hiyo grace yako ya uhuru na upuuzi, kuleta upuuzi ndani ya kanisa?
Mm.
Umetoa wapi?
Mm. Mm.
Wenyewe tulivyo, mchungaji, tunatoa tulivyo, pengine labda grace yetu tumeitoa wapi? Tumeitoa upande upi?
Ni grace potofu. Mm.
Tumeitoa wapi grace ambayo ina upuuzi ndani yake, grace ambayo haizai mema? Tumeitoa wapi? Grace ambayo inazaa wapumbavu ndani.
Mm.
Grace tumeitoa wapi? Grace ipi ambayo inafika mahali mtu anajiuliza kwamba nikimleta mtoto wangu kwenye kanisa hili atakuwa kweli?
Mm.
Ataleleka kimaadili kweli?
Mm.
Mahali unakuta dada uliyetoka anakufikiria huyu mtoto wangu nikiwapeleka mahali pale vile mambo jinsi ilivyo, yeye ataweza kulelewa katika mpaka kumoja tena kwa sababu sasa Sijui kama mnanielewa nyinyi watu.
Kabisa.
Sikiliza, uhuru ambao haulengi upande wa Injili huo sio uhuru.
Yes.
Huyu uhuru ambao hauzai jambo jema upande wa Injili, huo sio uhuru, ni upumbavu.
Amen.
Ni lazima ifike mahali tuwe tunajiuliza kila unachokifanya kina impact gani upande wa Injili.
Amen.
Wewe unafikiri kuvaa sketi fupi ni dhambi? Sio sin, sio dhambi, lakini inaleta impact gani?
Mm. Gani?
Si kama mnanielewa? Yesu kwamba tumejiuliza madhara tu ya hicho kitu.
Ni makubwa.
Sio kujiuliza uko vizuri, yaani mbona unaamini wewe ukivaa sketi fupi sina shida. Lakini kama itaathiri watu wengine ni shida, si problem, kwa sababu maana ni kwamba jamii yenu mlionayo bado haijakubaliana na hivyo vitu. Kwa kama haijakuwa na hivyo vitu, ukivaa hivyo vitu kaenda kuhubiri, watu wataanza kuuliza habari ya sketi badala ya kusikiza neno ambalo limeletwa.
Yes.
Point.
Hatujafika huko bado sisi.
Mm.
Sisi bado hatujafika kwenye hiyo uhuru wa namna hiyo, wa kuvaa kikaptura kipo humu na nini, alafu hatujafika bado.
Mm. Mm.
Tusitaki kutangulia sana jamii yetu. Tutembee huko tu ndani ya jamii, kwani dhambi? Kwani ukivaa nguo ndefu na kunani wewe inakudhuru nini?
Sio dhambi, ni hekima.
Haikudhuru kitu.
Mm.
Kwani ukipendeza, ukivaa vizuri ukapendeza, kuna shida gani?
Mm.
Haina shida. Ni vitu ambavyo tu ukifanya hivyo, hata ukienda huko ni rahisi kukubalika mbele ya jamii kuliko wewe leo hii mwanaume ukawa umesuka manywele ukaenda huko mtaani, watu wataanza kuuliza, utatumia muda mrefu kuelezea juu ya nywele zako kwanza badala ya kuelezea Kristo.
Yes.
Kabisa. Amen.
Sio dhambi mwanaume kusuka nywele, lakini ukienda huko nje utapata kazi kubwa kuielezea. Utaelezea nywele zako saa moja, alafu nusu saa utamuelezea Kristo.
Mm.
Sasa wewe Mungu wako ni nywele, ni nani?
Sawa.
Sikiliza, nini watu? Neema ni pamoja na kutenda matendo mema.
Mm.
Hilo inawezekana labda ni geni kwenu, pengine kwa wengine labda pengine ni geni.
Sawa. Mm.
Lakini neema kama neema haitengani na matendo mema.
Kabisa.
Neema kama neema, neema ni matendo mema. Tunaposema wewe ni mtu wa neema, maana ni kwamba umejaa neema. Na kama umejaa neema, maana ni kwamba wewe mwenyewe ni neema, unakuwa ni neema kwa watu. Hatuifundishi neema, ila tunataka wewe mwenyewe ndio uwe neema. Na wewe mwenyewe ukiwa neema, maana ni kwamba utakuwa mwema kwa watu wengine. Portion ya matendo mema ni portion pia ya watu wa neema.
Amen.
Watu wenye neema, portion yao ni matendo mema, karakta njema. Sasa wewe, mtu anakuja kanisani ana changamoto ya ulevi, hapa anakukuta na wewe mwenyewe ni mlevi ndani ya Kristo, utamsaidia?
Hamna.
Yaani dhambi nayo mzinga kwa upesi. Unaita dhambi nayo nizinga kwa upesi. Labda ni ulevi. Hapa nakuja na ndani ya kanisa nakuta na wewe mwenyewe pastor, na wewe ni mlevi.
Ni Mm.
Kunywa pombe. Alafu wewe umekaa ndani ya kanisa na Yesu atengeneza pombe kando.
Eh.
Sawa? Na umetengeneza haina shida, kilevi hakina shida. Haya, mtu ametoka huko nje anasumbuliwa na ulevi. Wewe unamsaidia.
Mm.
Mtu anasumbuliwa na uzinzi.
Mm.
Amekuja ndani ya kanisa. Anakuta na wewe unasumbuliwa na uzinzi.
Mm. Unamsaidia.
Unamsaidia.
Mm.
Sikiliza, hatusaidie watu roho tu, ni watu.
Mm.
Ni matendo kabisa, ni matendo kabisa.
Mm.
Hivi ni matendo.
Mm. Mm. Mungu atusaidie.
Watu wanateseka huko nje, anakuja ndani ya kanisa kwa anakuta hicho hicho ambacho anateseka nacho ndicho ambacho nao unateseka nacho. Situache kwanza turekebike sisi kwanza, ndipo twende nje. Wewe bali pombe zimekusaidia, ni beneficial kwako. Pombe ulipoanza kunywa zimekusaidia.
Hamna.
Wewe sigara tangu umeanza kuvuta imekusaidia.
Mm.
Alafu uzinzi ulipoanza tangu umeanza kufanya endelee kufanya ndani ya kanisa imekusaidia. Unamaliza mabinti wote kanisani imekusaidia. Na alafu mnasema haina shida.
Mm. Usipojihukumu moyoni haina shida.
Haina shida.
Mm.
Kwa hiyo hiyo Galatia 6 yote hiyo, Galatia 5 mstari wa 16 kwenda chini yote tukate tuondoe hiyo peji, sio kwa hiyo.
Mm.
Ipo mingi, najua ipo mingi, mimi nimetoa tu mfano, vingine mkasoma wenyewe. Sikiliza, ninyi watu wa neema, tuache upuuzi.
Mm.
Yaani tufike mahali tuache upuuzi, tuambizane tu kweli, tuache upuuzi. Ili kama tunataka kanisa la Mungu likue.
Mm.
Kama tunataka kanisa la Mungu likue, hili ni kanisa sio la kwako.
Mm.
Kabisa.
Hili ni kanisa la Mungu. Sio kanisa la kwako wewe, ni kanisa la Kristo.
Amen.
Alilinunua kwa damu yake ya thamani. Tuache upuuzi ndani ya kanisa, tuache ujinga ndani ya kanisa, tuache matendo maovu ndani ya kanisa.
Mm. Mm.
Tukifikiri kwamba ndio mwendo unaotakiwa kwenda.
Hamna. Mm.
Sikiliza ni wapendwa, ifike mahali tuache unafiki ndani ya kanisa.
Mm.
Mimi nikikosea, ukiona mwenendo wangu ni mbovu, niite,
Mm.
niambie mwenendo huu haupasi Injili.
Mm.
Haupasi Injili, sio mwenendo unaoipasa Injili. Niambie, njoo niambie. Na wewe mwenzako akiona kwamba mwenendo wake sio mzuri, kumwacha, kumuona anaendelea kwa ukamwacha, sio kwamba unampenda. Mwite, mwambie kwamba mwenendo huu sio sawa. Wewe unaona mwenendo huu ni mwenendo ambao unaipasa Injili. Mwite, mweleze, tufike mahali tuelezane tu kweli. Tunakwenda kuanza mwaka mwingine, hatutaki kukwama mikwamo ambayo tumekwama muda mrefu ya kutoambizana ukweli. Sasa huyo mimi labda nimekwenda nimehubiri, nimeleta mtu ndani ya kanisa, alafu atendele anakuja kuwa rafiki na huyo ambaye ni mpuuzi ndani ya kanisa.
Mm.
Maana ni kwamba mimi itaniuma, itaniponda moyo. Ndio maana tunataka tuanze kwanza ndani.
Mm.
Mchungaji, tuanze kwanza ndani, kwanza turekebishane kwanza ndani.
Mm. Mm.
Tufike mahali tu tuna mwenendo ambao unaipasa Injili.
Mm.
Tukifika na kuwa na mwenendo ambao unaipasa Injili, ndipo tutakuwa huru hata kuwaleta watu wengine waje hapa.
Amen.
Mchungaji, haya mambo yametuchelewesha miaka mingi.
Mm.
Yametuchelewesha miaka mingi, believe me.
Mm.
Hii mambo ya kusuasua kuwa hivi hivi siku zote, siku zote unakuja wewe tunaenda kanisa, wewe tunaenda, watu wanakuja wananusa wanaondoka. Wakinusa wanakuta upuuzi tu ajabu. Sawa, wanaiona nguvu ya Mungu ipo inatembea, lakini wakikutazama wanaona tu ni mpuuzi tu ajabu.
Mm.
Akishanusa mara ya kwanza anapigwa yuta anaondoka. Harudi tena ndani ya kanisa. Tumepoteza watu wengi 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 sana kwa mtindo huu. Kwa solution tuanze kwanza na sisi wenyewe.
Mm. Amen.
Hili nimelizungumza hata Dar es Salaam, nimezungumza hivi hivi.
Mm.
Kwamba lazima tuanze kwanza sisi wenyewe.
Mm.
Hatutaleta watu hapa mpaka kwanza sisi tumebadilika, tumetambua kabisa kwamba matendo mema ni pasi, ni pasa ya neema tuliyoipokea.
Mm. Mm.
Mkiona mtu ni mwingi ndani ya kanisa, mwiteni mmonye.
Mm.
Mkiona inashindikana, peleka nje, inaruhusiwa.
Pengine labda na wakuu, lakini inaruhusiwa kabisa. Kukiwa mtu ni stable ndani ya kanisa, kwambie wewe sio mwenzetu.
Amen. Mm.
Sikiliza, watu ambao wako ndani ya kanisa lazima wawe na karakta zao. Believe me, amini hicho mimi nakuambia, lazima wawe na tabia zinazolingana. Hata hao ambao hawana tabia njema, ni lazima ifike mahali wakopi na wale ambao wana tabia njema ndani ya kanisa. Hilo ndilo kanisa. Vinginevyo, kama huyu anaamini hiki, huyu anaamini katika matendo maovu, yupo ndani ya kanisa, hilo sio kanisa, limepasuka.
Mm.
Hatuta accommodate tena upumbavu ndani ya kanisa. Hatutawakumbatia tena
Mm.
kwa kisingizio kwamba ni neema. Kwa nini unafanya hivi?
Neema.
Ah, mtumishi, neema imenibeba. Pumbavu, neema ndio inabeba pumbavu, neema yenyewe ichoke.
Mm.
Kwa nini unafanya hivi? Ah, mtumishi, hii ndio na mimi ndio kadhambi kangu kana kunizinga. Unakaa unakapalilia kila siku, umekita ni kadhambi kako kana kuzinga. Mimi niliona hilo kadhambi kana kunisumbua hata nashindwa kuchomoka, umeamua kutochomoka.
Mm.
Mjinga kwanza wewe ndio umeamua kutochomoka kwenye kadhambi. Umekafurahia. Unakapalilia kila siku kwamba ndio kadhambi kako na wewe. Unakapamba kila siku alafu unasema kwamba ndio mimi hapa ndio pamenishinda, hapa ndio pamenishinda ndio. Nilikuwa naongea na watu siku ya nini, hatujafika mahali tukabana kwenye kona pengine wakati mwingine. Ndio maana tumekuwa tukiaccommodate wakati mwingine ujinga ndani ya kanisa wakati mwingine.
Mm.
Yaani mtu ni mjinga, yuko wazi kabisa, anaonekana ni mjinga ndani ya kanisa, tumeendelea kumkumbatia kumbatia.
Mm.
Mtu mwingine anaona kabisa kwamba huyu ameshindikana ndani ya kanisa, bado tunaendelea kumkumbatia kumbatia ndani ya kanisa.
Mm.
Tunaona kabisa kwamba huyu ni shida, hata kizazi chetu cha watoto tunaowazaa wakimkuta huyu ndani ya kanisa atawafundisha tabia mbovu, bado tunaendelea kumkumbatia.
Mm. I see. Mm. Mm.
Mimi nafikiri wale kule wanaouza labda wale wanakuduku sana, ndio mnafikiri hivi. Hamjamfahamu Kristo pengine.
Mm.
Ndio maana wakati mwingine mmefikiri hivi. Au hayajakukuta wewe.
Mm.
Ndio maana amebeba hata watu wengine ambao hata hawabebeki. Sikiliza, tunapokea watu wote ndani ya kanisa, lakini pia wakishaingia ndani ya kanisa tunawasaidia.
Badilika.
Tunawasaidia ili kwamba waendelee kubadilika.
Mm.
Tunawapenda watu wote ndani ya kanisa, tunawapokea watu wote ndani ya kanisa, tunawalea watu wote ndani ya kanisa na tunawavumilia watu wote ndani ya kanisa. Lakini karakta ikiwa ni stable imeshindikana, ambao tunaona kabisa kwamba hii ni threat kwa kanisa na kizazi kinacho cha watoto wetu wanaokuja, huyo atafundishiwa akiwa nje.
Mm.
Mchungaji yule ndio kumfundisha nyumbani kwake.
Mm.
Unielewa?
Amina.
Sasa bwana amekuja, ametoka Dar es Salaam, amekuja kufanya nini hapa? Amekuja nyumbani. Huo ndio ukweli. Tunaambizana tu ukweli wakati mwingine. Kwa sababu tusipoambizana hatuponi. Matendo ya Mitume 20:32 mpaka 38 inazungumza vizuri sana. Muda umeenda sana. Matendo ya Mitume 20:32 mpaka 38 ya Mitume 32 mpaka 38.
Matendo 20.
Kitabu chenyewe kwanza cha Matendo ya Mitume ni kitabu cha Matendo, msomo ni matendo mema.
Mm.
20:32 mpaka
38.
tasoma kwa jina la Yesu. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake, ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Mm. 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 Mpaka 34.
Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya mtu.
Mhm. Mm. Mm.
Ninyi wenyewe mnajua ya kuwa mikono
Mm. Mhm.
yangu hii imetumika kwa mahitaji yangu
Mm.
na ya wale waliokuwa pamoja nami.
Mm. Mm.
Katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge,
Mhm. Mm. Mm. Kuwasaidia wanyonge. Mm.
na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Mm. Mm. Mhm.
Alipokwisha kunena haya, akapiga magoti akaomba pamoja nao wote.
Mm. Mm. Mm.
Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu, wakihuzunika zaidi kwa sababu ya neno lile alilosema ya kwamba hawatamuona uso tena.
Mm. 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 Mm.
Wakamsindikiza hata merikebuni.
Anazungumza kwa habari ya matendo tupo hapo. Waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wa 5 mpaka wa 8.
Waraka wa tatu wa Yohana
1 mstari wa 5 mpaka wa 8.
1 mstari wa 5 mpaka wa 8. Nasoma kwa jina la Yesu.
Mm.
Mpenzi, kazi ile ni ya uaminifu uwatendeayo hao ndugu na hao wageni nao
Mhm. Mm. Mm. Mm.
waliokushuhudia upendo wako mbele ya kanisa.
Mm.
Utafanya vizuri ukiwasafirisha kama ipasavyo kwa Mungu,
Mm. Mm.
kwa maana kwa ajili ya jina hilo walitoka wasipokee kitu kwa mataifa.
Mm.
Basi imetupasa sisi kuwakaribisha watu kama hao ili tuwe watendakazi pamoja na kweli.
Amen. Yohana anamsifia Gayo kwamba matendo yake ni mema, amefanya vitu vizuri sana. Anasema kwamba utafanya vyema ukiwasafirisha vyema kwa Mungu. Lakini kwanza anamsifia Gayo kwamba Gayo alikuwa ni mwema, matendo yake yalikuwa mema, matendo kabisa, matendo ni matendo kabisa, alikuwa ni matendo mema.
Mema.
Lakini anasema kwamba utafanya vyema, maana yake ni kwamba sasa kwa matendo yake mema alionayo sasa anapata sifa nyingine kwamba atafanya vyema, anapewa kazi nyingine, atafanya vyema kama akiwasafirisha, kwamba tumemwamini sasa Gayo kwamba ni mwema, matendo yake ni mema, yuko vizuri. Sasa kama yuko vizuri ni hatua ya kwanza. Sasa anaweza sasa kuja akasafirisha wengine kwa Baba, anaweza akatunza wengine akawapeleka kwa Baba, anaweza akawafundisha wengine baada ya yeye kuwa mwema, baada ya yeye kuwa na matendo mema. Sasa ana uwezo wa kuwafundisha, maana kwamba sasa anaaminiwa kuwafundisha wengine, sasa kuwapeleka kwa Baba, kuwalea ili kwamba na wenyewe wafikie katika kimo, ayumkini kile kimo ambacho anacho yeye, amefikia yeye huyu Gayo. Kwa hiyo maana ni kwamba tunarudi kule kule kwamba ni lazima kwanza tujitathmini, wewe upo wapi? Upo wapi? Je, tukikukabidhi watu unaweza kuwasaidia. Kwa hiyo kama huwezi ukawasaidia watu, tuanze kwanza na kukusaidia. Operation saidia ianzie kwanza kwako wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe kwanza usaidiwe, ukae vizuri, usaidie, ukae vizuri na Mungu. Wewe mwenyewe matendo yako watu waseme kwamba heri yule, uwe ni mtu ambaye ni heri. Yesu anazungumza heri nyingi pia katika yale Matendo 5. Heri huyu, heri huyu, yote wale walikuwa ni matendo anayozungumza. Heri wenye moyo safi, heri wenye wapatanishi, yote yale ni matendo mema ya mtu mmoja ambaye anatakiwa kuwa hivyo. Huyu alikuwa ni Yesu ambaye anasema wewe muamini, wewe ndio umeamini Kristo. Anazungumza kwa habari ya matendo kwamba ni heri mtu wa hivi, heri mtu wa hivi, heri mwenye rehema, heri mwenye heri. Kuna heri pale zinafika zinakaribia kama 10, zote zinahusiana na matendo, ni matendo kabisa, matendo, matendo. Mitume walisisitiza kwa habari ya matendo. Yohana tumemsoma huyo ambaye amepigwa mawe na kina Martin Luther, na anapigwa mawe katika kizazi hiki cha grace cha neema, bado anapigwa mawe. Mtume Yakobo Pigwa mawe kwamba hahubiri neema. Kwa nini? Kwa sababu tu ya hii vita ya matendo, kwa sababu watu hawataki kuambiwa kwamba matendo mema yanatakiwa na ili sehemu pate pasa. Wanatamani kwamba matendo mema yatolewe, ibaki grace peke yake ambayo haina matendo mema, ibaki tu ni grace ambayo ina mguu mmoja. Ndicho ambacho watu wanatamani kusikia, kitu cha namna hiyo. Lakini ukizungumza kwa habari ya matendo, wanakuambia hiyo sio Injili. Injili ni kufa na kufufuka kwa Yesu peke yake. Tunamhubiri Yesu, au mengine itakuwa hiyo ni bra za namna hiyo. Hapana. Basi kama ni hivyo, basi Paulo alikuwa wa kwanza kutohubiri Injili alipokuwa anazungumza kwa habari ya barua kwamba usomeke, alipokuwa anazungumza kwa habari ya matendo mema, alipokuwa anazungumza kwamba watendao haya haya na haya na haya hawatarithi ufalme wa mbinguni, basi Paulo alikuwa haelewi vizuri neema.
Anatusaidia sana.
Sikiliza, unaweza kuwa ni mpuuzi, mtoto wa Mungu ambaye ni mpuuzi tu wa kawaida, ila usiyekuwa na ushirika na Mungu. Ni mtoto wa Mungu ila ni mpuuzi kabisa wa kawaida, usiyekuwa na ushirika kabisa na Mungu, ila ni mtoto wa Mungu. Kwa sababu baba pia anapenda kuongea na watoto wake wenye tabia fulani.
Kabisa.
Wewe usifikiri utakuwa na tabia mbovu mbovu tu, mbea nini nini, hapo nategemea kwamba utakuwa na fellowship na Mungu. Never. Hiyo vitu vinazuia fellowship na Mungu. Ndio maana sio kwamba hawatarithi ufalme wa Mungu. Sio ufalme wa Mungu anaozungumza bali ni ufalme wa mbinguni, sio ufalme wa mbinguni. Ufalme huu Yesu alipokufa akafufuka alitupa ufalme. Tunapoingia kwake tunakuwa kwenye ufalme. Sasa unapofika kwake, maana yake kuna namna unaimiss fellowship, ikiwa kama matendo yako hayatalingana na yeye. Sikiliza, kwenu ni wema, yaani kule kwenu ulikotoka ni wema. Kwenu ulikotoka wanajua matendo mema. Kwenu ulikotoka ni watu wa matendo mema. Wewe ni wa ukoo wa nani ambaye unatengana na haya yaliyo mema?
Amen.
Umetokea wapi? Tunakutambua pia kwa karakta, tunakutambua pia kwa matendo. Sisi moyo wako sisi hatutambui. Kinachohusiana na wewe na mimi ni moyo na ni matendo yako. Utakaponiletea kitu ni matendo ambayo umeyafanya kwangu, ni mwili kabisa ambao unafanya. Utakaponifanyia mema ni matendo kabisa. Kwa hiyo mimi nitakutambua kupitia hiyo la nje la matendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tusimame.